Lakini huo ndo mpira wa Afrika, na wakati mwingine ni vyema wakati unaenda kucheza ugenini ukawa umejiandaa kisaikolojia kwamba unaweza ukakutana na hivyo vitu ambavyo kweli vinaudhoofisha mpira wetu wa Afrika usipige hatua, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavitazamia kwenye haya mashindano makubwa, kwa mfano ligi ya mabingwa Afrika, ni kuona timu zikishindana, lakini zikishindana kwenye fair way, yani timu zishindane lakini kuwa kuna usawa. Sasa isivyo bahati sisi Afrika, wakati mwingine timu zinaenda kucheza mechi kubwa, mechi ngumu dhidi ya opponent au mpinzani ambaye ana uzito mkubwa, lakini unashangaa treatment ya mchezo haiko fair. Yaani unaona kuna timu moja kama kuna namna ya mwamuzi uko biased, au wenyewe tu wale timu wenyeji ambao wanacheza wameshafanya figisu za kutosha, na huo mpira wa Afrika umezoeleka sana kwa hizo kadhia, na mpaka iliwahi kufika kipindi ambacho mechi inaamuliwa isiwe na mashabiki. Imagine, yani kwa nini shirikisho la soka barani Afrika CAF likataze timu kama USM, MC Alger kuingia na mashabiki wakati wako nyumbani? Tafsiri yake kuna mambo ambayo wao waliwahi kuyaona, waliwahi kuyashuhudia ambayo hayakuwa sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi si walaumu CAF kwa sababu utekelezaji wa hizo adhabu unaendana kutokana na aina ya kosa walikuwa wamefanya. Kwangu mimi naamini mpira wa Afrika changamoto kubwa imekuwa hapo kwenye kuangalia ni namna gani tunaweza kuzifanya klabu zikashindana katika usawa. Klabu nyingi barani Afrika ukiacha matatizo yao ya kiuchumi, tatizo kubwa ambalo linavisumbua vilabu vingi barani Afrika ni kwa sababu vilabu vingi havipati treatment sawa na klabu kubwa barani Afrika. Na treatment tunayozungumzia hapa sio kwamba kila anachofanyiwa Ahli na yeye afanyiwe, hapana, tutatofautiana kwa sababu fan base ya Ahli ni kubwa, lakini imagine unaweza na timu kama MC Alger ambayo kwa fan base Yanga wana fan base kubwa kuliko MC Alger, alafu unashangaa unakutana na vitu vya ajabu kweli unapokwenda kucheza ugenini. Ndio maana nasema mpira wetu wa Afrika ni vyema ukaenda ukawa umejiandaa, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo kuna uwezekano mkubwa vikatokea wewe kufanyiwa figisu na watu wanaotaka kukutengenezea pressure utoke mchezoni ili waweze kwenda kunufaika na mechi utakayocheza nao.
Lakini kwa soka la Afrika hivi sio vitu vya kushangazwa. Mimi kwa upande wangu kabisa ya shangaa Yanga. Yaani mimi ndo nawashangaa Yanga kwamba kwa nini mpaka wanaenda kwenye media wanajirekodi wanazungumza kwamba sijui tumekutana na hiki, tumekutana na airport kukaa sijui muda fulani, kwa sababu ni kitu ambacho walitakiwa wakiwa wamekitarajia kwa soka la Kiafrika. Tena umekwenda kucheza ukanda ule wa kaskazini ambao wengi wanasema wanapenda kutumia lugha kusema kwa Waarabu. Usitegemee kwamba utapata treatment iliyo ya fair. Yaani usitegemee kwamba utapata mapokezi mazuri ya raha mustarehe na kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo kwa soka la Afrika hicho ni kitu ambacho kilitarajiwa. Ni mawili, either waamue kutofuata taratibu zao, waandae kila kitu chao mapema kujihami, ama waliona hilo swala ni la kawaida lisiwafanye waone kama vile wameanza kukutana na rapsha, kwa sababu mkianza kulichukulia kama mmekutana na rapsha fulani, tafsiri yake ni kwamba huenda itawatisha na huenda inaweza hata ikawachukua baadhi ya wachezaji au baadhi ya viongozi na kuwapa pressure. Kwa hiyo kwenye hili Yanga haya mambo hawataki kabisa kuyaweka katika mzingatio na hawataki kuyatangaza tangaza, kwa sababu hao wachezaji wao, baadhi yao viongozi nao wapo kwenye mitandao ya kijamii, wapo kwenye, wanasikiza vyombo vya habari kama hivi redio, wengine wanasikiza kupitia online. Tafsiri yake ni kwamba wanasikia, wanaona na wanapoona hadi viongozi wao kwamba wanaona kwamba hiyo ni wanatengenezewa excuse yao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa soka la Afrika sio jambo la kutisha hili lililotokea, wala sio jambo la kulifanya kama story kwa Yanga kukutana na hizi kitu ambacho wamekutana nacho cha kucheleweshwa airport kwa makusudi na watu.